Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Jumapili hii, na leo Mama Kanisa anaadhimisha Jumapili ya 29 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Katika somo la Injili Jumapili hii tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 22 mstari wa 15 hadi wa 21. Ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi tuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu, enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na Mungu yaliyo ya Mungu. Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao. Ndugu zangu katika Kristo, Dominika hii Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutafakari kitu kimoja muhimu sana. Kwanza, kwenye maisha kutokuwa wanafiki. Kutokuwa wanafiki. Na pili, kuwa wa kweli. Hawa wanaenda kumuuliza Yesu maswali ili kumjaribu, ili kumtia hatiani, wanatambua kwamba Yesu ni mtu wa kweli, ni mtu ambaye hatazami sura, haangalii sura. Kwenye mambo ya ukweli, kwenye mambo ya haki, kwenye mambo ya upendo, mambo yale ambayo yanamhusu mwanadamu kama majukumu ambayo yanamhusu kila mbatizwa, Yesu hamumunyi maneno. Yesu hamtazami mtu, haangalii sura ya mtu. Yesu haangalii wewe ukoje ili basi ndo akwambie. Hapana, yeye kwenye ukweli anasimamia ukweli, kwenye haki anasimamia haki, kwenye upendo anasimamia upendo, na kwenye kutimiza wajibu anasimamia kutimiza wajibu. Yesu mbali na kuwa mwana wa Mungu anatambua kwamba kama mwananchi ana wajibu wa kuheshimu sheria za serikali, ana wajibu wa kulipa kodi, ana wajibu wa kutenda matendo yote yale ambayo ni ya kihalali ambayo yanaagizwa na serikali yake. Ndio maana mitego yote walikuwa wanamwekea alikuwa anaishinda. Na leo wanakuja na mtego ambao una dhana ya kiserikali, kwa sababu serikali sio imeanza leo tu kutumia mitego ya kodi kuwanyanyasa wananchi wake au kuwatia hatiani wananchi wake, au kuwanyanyasa wananchi wake kupitia kodi au kuwadhulumu kupitia kodi na kadhalika. Imeanza toka miaka mingi ya nyuma huko. Na Yesu analitambua hilo. Hapa wanataka kutumia kigezo cha kodi kumkamata Yesu ili waweze kumtesa au waweze kumfunga, kama inavyofanyika hata kwenye nchi yetu. Kuna watu wengi labda wamefungwa kwa kisingizio kwamba walikataa kulipa kodi au kwa kisingizio kwamba walikwepa kodi. Hapo walikuwa wanatafuta kisingizio kwamba Yesu Kristo anawafundisha watu kukwepa kulipa kodi, kwa hiyo angeweza kuadhibiwa vibaya sana. Kwa hiyo mtagundua kwamba ambayo yanatokea katika mataifa yetu, katika serikali zetu, katika nchi zetu, ni mambo ambayo pia yalikuwa yanatokea kipindi cha nyuma. Shida tu ni kwamba hatubadiliki hata baada ya kupokea neno la Mungu, baada ya kuletewa uongofu, baada ya Yesu Kristo kuja, hatubadiliki, bado tunaendelea kutumia mitego hiyo hiyo kuwanyanyasa na kuwatesa wana wa Mungu, kuwanyanyasa na kutesa taifa la Mungu ambalo bila kumumunya maneno linajitahidi kila siku kuishi matakwa ya sio ya serikali tu, hata yale ya kimungu. Maana kwenye makanisa yetu Wakristo wetu hawa ndio wale wanaotoa sadaka, ndio wale wanaokuja kanisani kusaidia kwenye hili au lile. Ni hawa wao pia wanabanwa na serikali watoe kodi, na wakati mwingine wananyanyaswa na serikali kwa sababu ya kodi. Wakati mwingine ni kuwekewa tu mtego, wanasukumiziwa tu mzigo ambao sio wa kwao. Wakati mwingine wanasingiziwa tu. Kuna wangapi wamefungwa kimakosa au kwa sababu tu ya chuki, kwa sababu tu ya visasi, Kwa kusingiziwa kwa kosa la kutokulipa kodi, kwa kusingiziwa kukwepa kodi na mambo kama hayo. Leo Yesu Kristo anawafariji wote ambao wanapitia hayo katika maisha yao ya kila siku, hasa wafanyabiashara mnaopitia katika mitego ya kodi na kudhulumiwa kwa sababu ya kodi, kujifunza kwa Yesu Kristo kuendelea kusimamia ukweli hata mnapokuwa majaribuni. Yesu Kristo hapa anaulizwa ni swala la kodi, anaambia hebu nionyesheni sarafu. Sarafu ni ya nani? Ina picha ya nani? Ina maandishi ya nani? Anasema basi kama ina maandishi ya huyo mliyemsema, ina picha ya huyo mliyemsema, basi mpeni yeye kwa sababu ni ya kwake. Sasa yale ambayo ni ya Mungu tunampa Mungu. Yapi ni ya Mungu sasa? Inabidi uanze kuangalia sasa ni kipi ambacho kina picha ya Mungu, kipi ambacho kina maandishi ya Mungu, kipi ambacho kina neno la Mungu ndani yake. Utakuja kugundua kwamba wanadamu wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo wanadamu wote ni mali ya Mungu. Kwa hiyo unapowahudumia vizuri wanadamu hawa, unapowahudumia vizuri wote ambao wana sura na mfano wa Mungu, unakuwa unarudisha kwa Mungu yaliyo ya Mungu. Unapokuwa ufanye hivyo, basi unakuwa unafanya vibaya. Ni kama vile umekwepa kodi, ni kama vile umekwepa jukumu lako muhimu sana la wewe kama mwananchi wa taifa la Mungu, mwananchi ambaye anatarajia kwenda kuishi na Mungu milele. Unapaswa kuheshimu ili takwa la kikatiba, katiba hasa ya kiimani, kwamba wewe ni mwana wa Mungu, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, wewe ni mali ya Mungu, sio mali ya mtu yoyote. Unapokuwa duniani hapa, basi inabidi utumike kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni mali yake, kwa sababu wewe una sura ya Mungu. Ni kama sarafu ina sura ya Kaisari. Mpeni Kaisari, ni ya kwake, inamaanisha Kaisari. Sisi tuna sura ya Mungu, tuna utashi. Na Mungu anaandika hata maneno kwenye mioyo yetu, upendo, msamaha, uvumilivu na mambo kama hayo. Yote haya yanahusiana na Mungu. Sisi ni mali ya Mungu na siku moja tutarudi kwake. Lakini sasa tunapoishi hapa duniani, jukumu letu kubwa ni kuweza kuishi matakwa ya Mwenyezi Mungu kama inavyotupasa. Ishi kama kweli mwana wa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tukiangalia tabia za Mungu, Mungu manake ni mtu mwenye upendo ambao usio na mipaka, ni mtu ambaye ni msamehevu. Kwa hiyo Mungu anasamehe daima, kwa hiyo unaitwa pia kusamehe. Ni mtu ambaye anasaidia wanyonge wahitaji, na unaitwa kusaidia wanyonge na wahitaji. Ni msikivu Mungu wetu, kwa inabidi na wewe msikivu unapoishi hapa duniani. Kwa katika mambo yote ambayo tunayafanya inabidi tufanane na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni wa Mungu. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wake, na sisi ni mali yake. Kwa hiyo tunapaswa kurudi kwake, lakini maisha yetu hapa yanapaswa kuwa yana tabia yake, tabia ya kimungu. Kwa maana katika misingi yote ya amani, upendo, mshikamano, lakini zaidi haswa haki. Haki ambayo Yesu alisimamia na kweli ambayo Yesu alisimamia, hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Ndugu zangu Wakristo wote tunaalikwa kusimamia haki ili tuweze baadaye kuvuna matunda ya haki ambayo sasa itakuwa ni furaha, itakuwa ni amani, itakuwa pia ni upendo kati yetu, itakuwa ni uwezo wa kuishi kweli yale maisha yanayo mwakilisha Mungu au yanayomuonyesha Mungu yupo kati yetu, yanayoonyesha kwamba Mungu yupo kati yetu, hayuko mbali. Kwa hiyo jamani, tutumie fursa tuliopewa, fursa tulizopewa pale tulipo. Kama wewe sasa hivi ni kiongozi au basi wewe ni mwananchi wa kawaida, basi kila mmoja atimize wajibu wake kama mwana wa Mungu, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na sisi ni mali ya Mungu, na kwa hiyo utendaji wetu, utashi wetu, mawazo yetu yawe ya kimungu. Mungu awabariki sana na nawatakia kila la heri. Tumsifu Yesu Kristo. Asante mama yetu, fungua moyo wako, tukutanisha sote, kutupa upendo wako. Asante mama yetu, kutuleta kwa Yesu, fundishe unyenyekevu, tuwe wapole kama wewe. Asante mama yetu, kufungua moyo wako, kutukutanisha sote, kutupa upendo wako. Maria, mama yetu, Maria, mama yetu.